Ndugu wananchi, Benki Kuu ya Tanzania inapenda kutoa taarifa ya kuwatahadharisha kuhusu uongezekaji wa uhalifu wa matumizi ya fedha bandia. Hivi karibuni tatizo la matumizi ya fedha bandia limeonekana kuanza kushamiri pamoja na hatua mbalimbali ambazo zimekuwa zikichukuliwa mpaka sasa na Benki Kuu kwa kushirikiana na jeshi letu la polisi na vyombo vingine vya dola. Na inaelekea tatizo hili linashamiri kwa sababu moja, wananchi inawezekana hawajui jinsi ya kutambua noti bandia ama hupokea malipo bila kuangalia uhalali wa fedha wanayopewa, kwa hawakagui pesa wanayolipwa wakati malipo yanafanyika, na pengine wananchi wanapopata fedha bandia huhofia kwenda kutoa taarifa kwa jeshi letu la polisi ama kulalamika, ili mtu yeyote ambaye ametumika kuwapatia hizo pesa bandia aweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Benki Kuu kwa kushirikiana na polisi wameweza kugundua kuwa matumizi makubwa ya pesa bandia hutokea sehemu kama minadani, hasa kunapokuwa na minada ya mifugo. Baadhi ya makeshia ambao sio waaminifu hutumika kubadilisha pesa za bandia na kupata pesa halali kwa kuzichanganya na pesa halali, hasa malipo yanapokuwa makubwa. Ni muhimu sana kwa wananchi wanaoenda kuuza mifugo yao minadani, wanapofanyiwa malipo, kukagua pesa inayolipwa ili kubaini kuwa pesa nyingine sio halali, kujihakikishia, kujithibitishia kuwa pesa walizopata ni halali. Unapochukua bunda la shilingi 100,000 unaweza ukakuta 20,000 ama 30,000 umewekewa fedha bandia. Sasa wengi wamekuwa hawatoi taarifa, labda kwa uoga ama kutojua. Vile vile wakulima wanapolipwa pesa kwa mazao yao, hiyo tumekuta vile vile tatizo hilo tumeliona, tumelibaini katika sehemu mbalimbali nchini. Baadhi ya watu hutumia nafasi hizo kupeleka pesa bandia ili zikatakatishwe kuwa pesa halali, lakini wakiwa wanawaumiza wakulima. Mkulima anapong'amua kuwa amepata pesa bandia, mara nyingi amekuwa haendi kutoa taarifa polisi. Tunawatahadharisha na tunawatafadhalisha kuwa kagua fedha yako, na mara moja kunapotokea hilo tatizo, nenda katoe taarifa polisi mapema, ukiwa na kumbukumbu ya wapi umezipata hizo pesa, ili polisi mara moja waweze kufuatilia na kufanya uchunguzi na kung'amua ni nani ameziingiza pesa hizo katika mzunguko halali wa pesa yetu ya Tanzania. Na sasa hivi tumeng'amua kuwa tatizo hilo limeendelea kujitokeza sehemu nyingi ambazo wananchi huitwa kuhudhuria katika mikutano na kukabidhiwa pesa, kwa mfano, ili kulipia gharama za usafiri kwenda kwenye mikutano, ama gharama za chakula, ama gharama za malazi. Kumekuwa na tatizo baadhi kujikuta wamelipwa kwa kutumia pesa bandia. Kwa kawaida kama unastahili shilingi 500 ama 5,000, hawa wahalifu watakupa 4,000 ambazo ni pesa halali, halafu wanapachika pesa bandia katika haya malipo. Na tumebaini vile vile, na hii hasa kwa wafanyabiashara wa kiosk, baadhi ya waendesha bodaboda ambao ni wahalifu wanatumika sana kuingiza katika mzunguko fedha haramu. Wengine wanaenda kununua kwa mfano soda, halafu ukimpa soda atakupa shilingi 10,000 ama 5,000 ambayo ni bandia. Ukimpa change anaondoka haraka sana, kwa sababu lengo lake la kuhalalisha, la kuchukua fedha halali limeshakamilika. Kwa hiyo tunawaasa wale wanaofanya biashara kuwa wanapopewa malipo waangalie ili waweze kubaini ni nani anawapa hayo malipo, na iwe rahisi kuwa na kumbukumbu ya kuweza kujua mtu huyo anaweza akapatikana wapi ama kuweza kumkamata ikiwezekana. Vile vile wale wanaofanya biashara ya kuuza vocha za simu, airtime, nao wamekuwa vile vile ni watu ambao wanapelekewa fedha bandia. Lakini cha kushangaza ni kuwa sio mara nyingi tunapata taarifa, malalamiko ya wananchi kuwa wamepewa pesa bandia. Hii ina maana kuwa wale wanaogundua kuwa wamepewa pesa bandia pengine nao wanaendelea kusambaza hizo pesa bandia. Madhara yake kwa uchumi wa nchi ni makubwa sana. Kutoa pesa bandia ni kosa la jinai na adhabu zake ni kubwa sana, na haijalishi kama unakamatwa na noti moja ama noti 100 ama noti 1,000, yote ni makosa sawa. Ukikamatwa na noti moja utaenda jela miaka 5, kama ambavyo ukikamatwa na noti 10 za bandia utaenda jela. Na ushahidi wa kosa la aina hiyo hauhitaji nia. Huwezi ukawaambia polisi ama ukatuambia Benki Kuu kuwa nilikuwa na hii pesa bila kufahamu kuwa ni bandia. Kwa wale wataalamu wa sheria, haya makosa tunayaita strict liability offenses. Ni makosa ambayo hayahitaji uthibitisho wa nia ya kufanya, ya kutenda uhalifu. Huwa ushahidi huo ni kama wananchi wengi wanavyojua, unategemea ule msemo wa ukikamatwa na ngozi ya ng'ombe basi wewe ni mwizi wa yule ng'ombe ambaye aliibiwa. Kwa hiyo ukikamatwa na fedha bandia, wewe ndio mhalifu na sio yule aliyekuletea hizo fedha bandia. Usalama wako ili usionekane kuwa wewe ni mhalifu ni kwenda kutoa taarifa katika vyombo vya dola, kutoa taarifa katika jeshi letu la polisi ili waweze kufanya uchunguzi haraka sana, na wewe ndio utakuwa shahidi upande wa jamhuri kuwa kosa hilo limefanyika na mtuhumiwa ambaye amepatikana ndiye mhalifu katika kosa kama hilo. Usipotoa taarifa, maana yake unamficha mhalifu na wewe mwenyewe unaendeleza uhalifu kwa kuendelea kutumia noti hiyo bandia. Benki Kuu kwa kushirikiana na polisi imeweza kuwakamata watu kadhaa. Ni zaidi ya watu 10 wamekamatwa wakisafirisha noti bandia na kesi zao zimefunguliwa, Kuna ambao wamekamatwa, kesi zimefunguliwa Dar es Salaam, kuna ambao wamekamatwa, kesi zimefunguliwa Mwanza, Arusha, Moshi, na tunaendelea kukamata wengine hata hasa sehemu za mijini kama Mbeya wamekamatwa. Na hao waliokamatwa, kama mnakumbuka wananchi, inahusu vile vile kukamatwa kwa watengenezaji wa noti bandia, na hao tunaishi nao kwenye maeneo yetu na wanajulikana, hasa pale unapoona mtu anafanya shughuli ambazo hazieleweki, zenye usiri mkubwa, nyumba yake huwezi ukaingia. Wakati mwingine hawa watu huwa wanatumia nyumba zao kama viwanda vya kutengeneza noti bandia. Ni vizuri kutoa taarifa kwa jeshi letu la polisi ama kwa Benki Kuu pale inapoonekana kuna mtu ambaye anaendesha maisha yake kwa namna ambayo inatia shaka, ili taratibu hatua zichukuliwe za kuweza kuchunguza nini kipo nyuma ya ushaka wa maisha yake. Noti bandia zinaweza zikaangusha uchumi wa nchi na zinaweza zikasababisha kuwe na inflation, na hilo litakapotokea itakuwa ni ngumu sana kuweza kuziondoa katika mzunguko bila kuathiri uchumi ama maisha ya wananchi wetu, ambao hasara yake ni kubwa, hasa kwa wakulima wanapopewa noti bandia ama wafugaji wanapopatiwa noti bandia, wanarudishwa nyuma kimaisha kwa sababu mipango yao kimaisha inakuwa imeharibiwa. Benki Kuu imekuwa ikiendelea kutoa elimu kuhusu utambuzi wa noti bandia na itaendelea kushirikiana na jeshi la polisi ili kufanya kampeni kubwa zaidi ya kuweza kuwafanya wananchi waelewe jinsi ya kutambua noti bandia. Kuna alama katika noti ambazo unaweza ukaziona kwa macho, lakini alama nyingine hizo zimefichika kwa utambuzi wa kitaalamu zaidi na wataalamu wa Benki Kuu. Lakini zile alama ambazo moja kwa moja unaziona kwa macho zinakufanya iwe rahisi sana kutambua kuwa hii noti ni bandia. Inabidi uwe mwangalifu sana unapopata malipo saa za jioni ambao mwanga ni hafifu. Ni mida hiyo ambayo wale wahalifu wa mitaani hutumia kuziingiza noti bandia katika mzunguko. Mara nyingi ukiangalia hiyo noti utagundua kuwa rangi yake inafanana na noti halali, lakini itakuwa imefubaa kwa namna moja ama nyingine. Noti zetu zimetengenezwa kwa pamba, lakini ukiangalia hiyo noti na ukawa unaichezesha, utagundua kuwa kuna vitu katika noti, alama katika noti ambazo rangi zake huwa zinabadilika unapochezesha, huwa hazibadiliki. Kwa mfano unapochukua noti yako ya shilingi 10 utaona alama kama hii hapa. Hii alama unapoichezesha rangi inabadilika, lakini noti bandia ukichezesha hii rangi haiwezi kubadilika. Na ukiangalia utepe, noti yako ina utepe. Huu utepe vile vile unapochezesha unapaswa kuona kuna kitu kwa ndani kinacheza cheza, na rangi yake vile vile huwa inabadilika ukiiweka katika mwinuko wa aina hii ama ukiigeuza inabadilika, na utaona kuna kitu kinacheza. Hii unaweza ukaiangalia kwa macho tu na ukatambua kuwa hii ni noti bandia. Na noti hizi zimetengenezwa ili ziweze kutumika vile vile na wenzetu ambao hawaoni. Na jinsi ilivyotengenezwa, Huku pembeni utaona kuna urembo. Huu urembo ukiushika unakuwa unaleta kama mkwaruzo kwenye kidole chako, lakini noti bandia haiwezi ikakuletea mkwaruzo kwenye kidole, kwa sababu huu urembo umetengenezwa kwa namna ya pekee sana. Na vile vile kuna alama za V. Hizi alama za V ukizigusa zinakuwa kama zinakwaruza, kwa sababu hizi alama ni maalum kwa mtu ambaye hawezi kuona. Yeye akiishika hii alama atakwambia hii ni 10,000, kwa sababu hizo alama ni tofauti kati ya kwa kila noti. Kwa noti ya 10,000 utakuta ziko V zilizogeuzwa tatu, kwa shilingi 5,000 zitakuwa ziko mbili. Sasa ni rahisi sana kuishika hii noti, ukaishika pembeni, ukagusa ukaona kuna mkwaruzo, lakini noti bandia haitakupa huo mkwaruzo. Ama ukagusa hivi ukakuta kuna mkwaruzo, noti bandia haina mkwaruzo. Ama ukakuta huu utepe uliopo hapa, noti bandia huu utepe utakuwa haubadiliki rangi unapouchezesha. Na hii alama kama umbo la square, hii alama ukichezesha haitakuwa inaleta mabadiliko ya rangi unapoishika. Hiyo itakusaidia wewe kuweza kutambua haraka haraka, na kama unakuwa na shaka, basi unaweza ukaenda benki yoyote kwa utambuzi zaidi, ama ukapeleka polisi kwa utambuzi zaidi. Lakini tunawatahadharisha wananchi, usipokee malipo bila kuangalia noti uliopewa, na peleka taarifa polisi ama Benki Kuu mara baada ya kutambua kuwa malipo uliopewa yanahusisha noti bandia, ili hizo noti ziondolewe katika mzunguko na ili watuhumiwa waweze kutafutwa, waweze kufikishwa mbele ya sheria. Tunatoa wito kwa kila mwananchi kuwa macho. Tunatoa tahadhari kuwa hatua kali zitachukuliwa kwa yeyote atakayekutwa na noti bandia. Pia Benki Kuu na Jeshi la Polisi litaendelea kuwa macho na litaongeza nguvu zaidi ya kupambana na wale wote ambao wanataka kutakasa fedha haramu. Uchumi wetu unategemea uhalali wa fedha inayoingia katika mzunguko, na ustawi wa kila mwananchi unategemea mapato halali kutokana na jasho lake ambayo yanaweza yakaathiriwa na noti bandia. Na utulivu wa uchumi unategemea uhalali wa fedha inayotumika. Benki Kuu ndiyo inayodhibiti mzunguko wa fedha katika uchumi. Udhibiti huo ukiathiriwa, uchumi wetu utadondoka. Hivyo ni wajibu wa kila mwananchi kujilinda, kulinda uchumi wa nchi yetu na kulinda nchi yetu. Tutafanya hivyo kama hatutaruhusu wahalifu wachache kuingilia mfumo wa uchumi.